Mheshimiwa Ochilo Ayacko hafai kukuwa kiongozi mahali popote hapa Kenya. Mnajua wengi hawajajua historia ya huyu kiongozi. Ochilo Ayacko ni thugs. Ochilo Ayacko ni goons. Ochilo Ayacko hana track record ya maendeleo. Na hii nitaweka wazi kwa sababu Ochilo Ayacko alipewa nafasi kukuwa waziri wa kawe. Na kuna lolote Mheshimiwa Ochilo Ayacko alifanya haswa maeneo ya Nyanza mzima. Nyanza tuko na kaunti sita: Kisii, Migori, Nyamira, Homa Bay, Kisumu, Siaya. Hakuna lolote ambayo Mheshimiwa Ochilo Ayacko alifanya. Fedheha ambayo tunataka kuweka wazi ya kwamba kuna wengi ambao wamezoea kwamba wanapaka wanasiasa mafuta. Nilisema ya kwamba katika kwenye Chemchemi ya Ukweli Mjukuu hatuna mirengo, tuko na uwazi ya kuchanganua na kueleza, kuweka wazi ili ijulikane kila mtu na tabia yake na sera lake. Gavana huyu wa jimbo ya Migori, Mheshimiwa Ochilo Ayacko, ni gavana wa fujo. Siasa zake zote maishani mwake ni fujo. Ochilo Ayacko amekuwa mzee, siasa ya fujo alianza kama kijana, bado anaendelesha. Swali ambayo tunafaa kujiuliza, waliohusika kumpea Mheshimiwa Ochilo Ayacko tiketi ya chama cha ODM kwa ajili ya ufadhili ama kwa ajili ya maendeleo, je, walikuwa na nia nzuri ya kujenga Migori County ama walikuwa na nia ya kubomoa Migori County? Hiyo ni swali ya kwanza ambayo unafaa kujiuliza kama wewe ni mwana Nyanza, ya kwamba Mheshimiwa Ochilo Ayacko ni jamaa ya fujo, vurugu, jamaa hapendi amani. Ochilo Ayacko amekuwa mzee miaka 70 kusonga mbele. Swali ambalo tunauliza, huyu jamaa anataka kuhusika kwenye vita hadi muda gani? Ukitazama vurugu na tabia zake ni vita kila kuchao. Migori County haina maendeleo lolote kwa sababu chama na Ochilo Ayacko ni kitu kimoja. Pia baadhi ya wabunge ambao wako hapo, ambao kwa sababu hao ni yes sir, flower boy wa chama Junet Mohamed, wote ni wakatili, wafisadi wakubwa katika kwenye jimbo la Migori County, ambao wao ndio wenye chama ambao wanaabudu chama. Ningependa kujulisha wana Migori County ya kwamba Mheshimiwa Ochilo Ayacko hafai tena kuchaguliwa kama gavana kuu wa jimbo la Migori kwa maswala matano. Number one, hana track record ya maendeleo kwa sababu hatujawahi ona chochote Mheshimiwa Ochilo Ayacko ametimiza kama kiongozi wakati wa ubunge, wakati wa waziri wa kawe na pia wakati aliyekuwa seneta. Ni fujo na maneno makali na marungu. Hiyo ndio tumejua Ochilo Ayacko, hii ndio tabia yake. Number two, Mheshimiwa Ochilo Ayacko ni jamaa anapenda kufuruga amani, umoja, kwa sababu tangu achaguliwe na kulingana historia yake ya kisiasa, hakuna siku huyu jamaa amefanya siasa ya amani, ameleta maendeleo, ameleta umoja, ijapokuwa wale ambao wanamfuata ni wa jamaa wa rungu, panga na vita. Hiyo ndio track record ambayo tunaweza weka wazi kwa ajili ya Mheshimiwa Governor wa Migori County, Mheshimiwa Ochilo Mbogo Ayacko. Number three, Mheshimiwa Ochilo Ayacko ni wale watu wa kunyakua mali ya Wakenya, kwa sababu kama kule Migori County tuko na karibu constituency karibu nane, lakini hizi constituency zote, kila constituency kuna zile vitu haswa zinapatikana ama zinalimwa kutoka zile maeneo ya constituency, maeneo bunge hizi zote iliyoko katika kwenye jimbo la Migori. Ukienda Nyatike ni maeneo ya gold, zile madini na maeneo ambayo inapatikana samaki, kisha kilimo ya mpunga. Mpunga ni mchele. So ukiangalia huyu gavana kule Nyatike, huyu gavana hajafadhili kilimo ya mchele. Inamaanisha gavana huyu hana faida. Aliyefadhili kilimo ya mchele ni watu kutoka nje na national government. Haswa Peter Munya alifanya kazi nzuri sana kufadhili kilimo cha mpunga kule Nyatike constituency.
Pili, ile madini ambayo inapatikana kule Nyatike, Usiri na maeneo yote, ya kwamba gavana huyo amehusika moja kwa moja kuuzia Mchina kwa sababu maslahi ya kibinafsi. Hiyo ni fedheha. Ukikuja katika maeneo ya Suna West constituency, pia wako na maeneo ya madini tumbako kiasi. So hawa wote hawapatani mjumbe wa Suna West Peter Masara kwa sababu madini haya ambayo wanataka kuuzwa kwa sababu maslahi ya kibinafsi. Kuria East, Kuria West wamehusika katika kwenye kilimo cha tumbako na viazi tamu, lakini gavana huyu hana chochote ambaye anaweza wakilisha kule Kuria East na Kuria West. Ukikuja Suna East ni maeneo ya miwa pia na tumbako, lakini haina faida kwa sababu ule mjumbe ambaye ni mkatili, mkatel, jambazi kama gavana, wote wanahusika katika kwenye kikapu kimoja ya kisiasa kwa sababu maslahi ya binafsi. Junet Mohamed ni jamaa yenye pia tabia yake na hulka ni kupora na kunyang'anya watu ambao walimchagua, kwa sababu wote wanafanana. Gavana Ochilo Ayacko tabia yake ni tabia chwara. Sugar Belt, Suna East, Rongo, ukija tena Awendo constituency na Uriri constituency, zote haina faida kwa sababu haina chochote ambayo inafanyika ama hajaweka maanani kulingana zile vitu ambazo zinapatikana katika maeneo zile za constituency. Ningependa kujulisha Mheshimiwa Ochilo Ayacko ya kwamba wana Migori ni watu ambao wamesoma, na kama hawajasoma ya kwamba macho zao zimefunguka. Huwezi leta vurugu miaka zako zote maishani mwako. Jambo ambayo ni fedheha, huyu bwana ambaye ni gavana amehusika pakubwa na vita, kuharibu umoja, kuharibu maendeleo na uhusiano ya wana Migori. Leo hii ukijaribu kuuza jina la mheshimiwa gavana wa Migori Ochilo Ayacko, utakuwa na kazi ngumu sana, kwa sababu hulka zake, watu wamechoka na hulka ya vita, vurugu, fujo na kuvunja vitu za watu kwa sababu wewe ni gavana. Hufai kuwa kiongozi anayeleta vurugu katika maeneo kule ambayo wewe mwenyewe kama gavana unawakilisha. Kazi ya ugavana ni kazi ya udosi. Unatekeleza miradi za maeneo bunge kule ward na constituency na zile kila njia. Aidha mtu alikupigia kura, hakupigia kura, wote ni watu wako. Lakini tabia huyu bwana tangu maishani mwake, huyu gavana wakati alikuwa anachaguliwa 2007, 202, 19 huko ukirudi nyuma ni vita. Vita, na gavana huyu amekuwa mzee bado ni vita. Ningependa kujulisha wana ODM, haswa Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Ochilo Ayacko na Mheshimiwa Junet Mohamed, ya kwamba itakuwa ngumu kwenu sana kuchaguliwa tena Mheshimiwa Ochilo Ayacko kama kiongozi wa jimbo wa Migori, ya kwamba wananchi kutoka Migori wamechoka na vita, fujo na furugu. Tunataka miradi na maendeleo. Mnakumbuka kisa wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipigwa na viatu kule Migori Stadium. Waliohusika ni Junet Mohamed na hawa viongozi ambao unaona sasa katika kwenye mamlaka. Haswa Junet Mohamed alihusika pakubwa sana kuleta furugo, fujo, kwa sababu yale miradi alikuwa anataka apewe na gavana mtangulizi Zacharia Okoth Obado hakupata kwa sababu hulka zake na tabia yake kama kiongozi, alikuwa anafikiria kwamba watadetermine uongozi wa wana Migori. So unafaa kujiuliza, kama Junet Mohamed ambaye ni katili anamuunga huyu katili mwenzake mkono, je, unaona ya kwamba kuna chochote ambao wana Migori wataachieve? Hakuna. Ndiposa nasema ya kwamba Ochilo Ayacko Mbogo, gavana wa jimbo wa Migori, hafai kuchaguliwa mahali popote hapa Kenya. Langu jina ni Mjukuu, nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, share video. Asanteni sana.